Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, maombezi, unabii, ushuhuda, kufunguliwa, uponyaji na injili iliyojaa nguvu za Mungu.
Ni nani aliye kama wewe Mungu?
Mfalme, Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Fungua pamoja nami katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana
Open with me in the book of Revelation,
sura ya 21 mstari wa 6 mpaka wa 8.
the chapter 21 and the verse 6 to 8.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inaandika inasema maneno haya.
The Bible writes the following words.
Akaniambia, imekwisha kuwa.
He told me, it's already done.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
I am Alpha and Omega, the beginner and the end.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu
I will give the one who is thirsty
ya chemichemi ya maji ya uzima bure.
the drink of the heavenly water freely.
Yeye ashindaye atayarithi haya,
Who will overcome will inherit this.
nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
I will be his God, he will be my son.
Bali waoga na wasioamini
By the coward and the unbeliever,
na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
the evil and murderer, and those that worship idols, and all liars,
Hii ndiyo mauti ya pili.
their place is a river of fire, and this is a second death.
Mungu anashughulika sana na mahitaji na haja na maisha ya wanadamu.
God is dealing very much with the needs and the life of people.
Na wako watu wengi sana wanamtafuta Mungu
And there are so many people that are seeking God,
na wanataka msaada wa Mungu,
and they are seeking for the help of God.
na ni jambo zuri.
And it's a wonderful thing.
Lakini wanapomtaka Mungu
But once they are seeking for God,
na kutafuta msaada wa Mungu,
and they're seeking for the help of God,
mioyo yao inamwamini Mungu?
is their heart trust God?
Ndio swali ambalo nataka nikuulize.
Is a question that I would like to ask you.
Kitabu cha Waebrania
The book of Hebrews,
ile sura ya 11,
chapter 11,
Biblia inaandika inasema ule mstari wa 6,
the Bible writes in verse 6.
lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
And without faith it is impossible to please God.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko
Because whoever comes to God must believe that he exists
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
and that he rewards those that are seeking for him.
Watu wengi wanamtafuta Mungu
Most people are seeking God
na kutafuta msaada kwa Mungu,
and seeking for God's help.
ambao sawa sawa na kitabu hichi 11 mstari wa 6 wa Waebrania,
That is according to the Hebrew 11 chapter verse 6.
ambao ule mstari wa mwisho anasema kwamba Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao.
That the verse line it says, God rewards those that are seeking for him.
Lakini kuanzia A pale anasema pasipo imani haiwezekani, maana yake haiwezekani mtu yule kupata msaada wa Mungu.
But in the point A, he says, without faith, it is impossible. That means the person without faith cannot be helped by God.
Pasipo imani, unamwamini Mungu?
Without faith, do you trust God?
Unamtegemea Mungu?
Do you depend on God?
Ili Mungu aweze kukujibu,
For God to able to reply on your need, it's not that he can't reply,
si kwamba hawezi kujibu, lakini je, unamwamini Mungu?
but do you trust him?
Maana anasema amwendeaye Mungu lazima, sio ombi, lazima aamini ya kwamba yeye Mungu yupo.
Because he said, whoever comes to him, he must, it's an order, it's not a request. He must believe that God exists.
Ni nani basi atakayeshinda?
Who gonna overcome or understand or win this?
Ni yeye anayeamua kutoka moyoni kwamba namwamini Mungu.
Is the one that gonna trust and they decide from their heart that I put my trust in God.
Awe amejibu kwa wakati au bado hajajibu, lakini moyo wake hauondoki, unasema mimi namwamini Mungu.
Regardless, God replies on time or delays, but his heart gonna trust in God.
Wale watu wanaoamini bila kujichanganya
Those kind of people that trust God without confusing themselves
ndio ambao Mungu ana furaha nao.
are the people that God is pleased with.
Lakini waoga na wachukizao na wasioamini
But the coward and those that are hypocrites and the ones that are the unbelievers and the liars,
na waongo, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
their place is a river of fire that consumes.
Biblia inasema hiyo ni mauti ya pili.
And there's a Bible call it a second death.
Anamaanisha nini anaposema hiyo ni mauti ya pili?
What does he mean when he says it's a second death?
Mauti ya kwanza iko wapi?
Where is the first death?
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what I'm saying?
Tumesoma huo mstari wa 8 na ule wa 6.
We have read that verse 8 and 6.
Wa 6 unaonyesha msingi wa mtu kusikilizwa na kujibiwa na Mungu ni kumwendea Mungu ama kuamini kwamba Mungu yeye yuko.
Verse 6 explains the foundation of how a person going to be heard by God is by believing.
Lakini mstari wa 8 inaonya,
But verse 8, it warns.
inasema waongo wote.
He said, all liars.
Wewe una sehemu ya uongo ndani yako?
Do you have part of lying in you or deceiving people?
Inasema waongo wote
He said, all the deceivers or liars
na wachukizao na wasioamini.
and the hypocrites and unbelievers.
Kitabu cha Waefeso
The book of Ephesians,
sura ya 2 kama sikosei, inasema nasi tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zetu.
chapter 2, if I am not mistaken. This says, and we were dead because of our sins.
Yesu Kristo anapokuokoa,
When Jesus Christ saved you,
hiyo ni mauti ambayo ilikuwa inakuhusu.
that is a death that was directed to you.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Ni mauti ambayo ilikuwa inakuhusu kwa sababu hujampokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
It was a death on you because you were not receiving Jesus yet to be the master and Lord of your life.
Ukristo maana yake, muasisi wa Ukristo ni Kristo mwenyewe.
What salvation means, the founder of Christianity is Christ himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama umeipokea dini badala ya Kristo mwenyewe,
If you have received your religion instead of Christ himself,
hiyo ni hasara mbaya, bora usingezaliwa.
that is a very bad disbenefit. It's better if you were not born.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mungu alimtoa Yesu Kristo
God sacrificed Jesus Christ.
ili kila amwaminie asipotee.
Therefore, whoever believes won't be perished.
Kwa hiyo kuna dini zikaitwa za Kikristo
So their religion were called Christians,
ambazo ndani yao hawamtaki Kristo,
that in them they don't want Christ himself.
na ni hasara mbaya sana.
And it's a disbenefit.
Ndio maana watu wengi sana
That's why most people,
wanategemea dini ili akifa anajua dini yake tamzika, hamtegemei Kristo ndani ya hiyo dini.
they depend on the religion, say when I die, they're going to bury me. They don't depend on Christ in that religion.
Unapataje mauti ya pili?
How will you get a second death?
Unapokuja kanisani unajikuta wewe ni kiumbe kipya, Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yako,
When you come to church, you find yourself as a new creature. Jesus Christ is a savior of your life.
lakini ukajikuta unaanza tena kuwa mtu mwongo.
But you find yourself, you start lying.
Unaanza kuwa mtu mwongo uchukizaye.
You start lying and you become a detestable.
Unaanza mtu wa uchungu na masengenyo.
You start being a gossiper and a bitter person.
Unarudia mauti mara ya pili.
You go to the second death.
Na ni kitu kibaya sana.
And it's something very bad.
Ni heri usingemjua mwana wa Adamu.
Better if you did not know Christ.
Bora usingemjua mwana wa Mungu aliye hai.
Better if you did not know Christ, the true Son of God.
Ndio maana watu wote waliozoeshwa kuvijua vipawa vya Mungu, Waebrania anasema,
That's why all people that knew the talent of God, the book of Hebrews says,
na baadaye wakarudi nyuma kufanya dhambi,
and after they backslided and started sinning,
Biblia inasema ole wao, afadhali wasingemjua mwana wa Mungu.
the Bible says, It's a warning to them. It is better if they did not know the Son of God.
Biblia inaposema ole wao, maana yake ni hukumu mbaya juu yao.
When the Bible says it is something bad, that means it's a judgment upon them.
Ndio maana ukija kukuta
That's why you come and find out.
watu mwanzo ambao walikuwa kielelezo wa Mungu,
The people that were very good message of God, messenger of God.
walitembea na Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
They walked with God by the power of the Holy Spirit.
Baadaye wakaanza taratibu kuweka mazoea,
And after some time, they started get using of the power of God.
wanaanza kuwa watu wa chuki zao,
They started being the people that they no longer please God.
wanaanza kufanya dhambi, wanaanza kuzitetea dhambi.
They start sinning. They started protecting or covering sin.
Wengine wanakunywa mpaka pombe,
Some they even drink alcohol.
wengine wanafanya uzinzi.
Some they fornicate.
Na wakati Mungu aliwawekea alama kama vyombo vyake,
While God put the mark on them as his vessels,
wanaiendea mauti ya pili.
they approach into the second death.
Ni mbaya sana.
It is very bad.
Ni bora usingemjua mwana wa Mungu aliye hai.
Better if you did not know the Son of the living God.
Ndio maana watu kama hao
That's why people of this kind,
utakuta wanapigwa na magonjwa
you find them being hit or punished by sickness.
na hayaondoki kwenye miili yao.
And it does not leave their bodies.
Ninaongea na wale waliokwisha kumjua Mungu
I'm talking to the people that they have already know God.
na kisha wakarudi nyuma, lakini wako kanisani.
And then they backslided, but still they're still going church.
Kufa hawafi haraka, lakini cha moto wanakiona.
They will not die easily, but they will see the fire on it.
Watateseka kwenye miili yao,
They will suffer in their bodies.
wataendelea na uchungu usioisha,
They will walk with an endless bitterness.
kwa sababu alimtenda mwana wa Mungu dhambi, hali wanamjua mwana wa Mungu ni wa namna gani.
Because they sinned while they knew the real Son of God.
Wanatamani kufa, hawafi.
They wish to die and they're not dying.
Kuna watu ambao walitamani mauti
There are people that have wished to die because of the persecution that they went through.
baada ya mapito yao, wanasema bora ningekufa.
They say, better if I die.
Hao watu wanapaswa kutubu sana.
Those people must repent.
Haujajua kitu unachofanya.
You don't know what you're doing.
Unaweza ukapitishwa kwenye mambo magumu
You may be going through hard things.
na ukafika mahali unasema bora nife.
And then you reach a point you say, I wish to die.
Na ukifa kwa ukiri huo, unaiendea mauti ya pili.
And if you die for that word, you go for the second death.
Ni mbaya sana.
It is very bad.
Kuna watu walimjua Mungu kabla,
There are people that knew God before, and then they backslided or misled.
baadaye wakarudishwa nyuma, na mambo yako yamekuwa magumu.
And then your things now are very tough or difficult.
Unapambana na mauti ya pili
You're fighting against second death.
inayekuzuia usiende kwa Mungu tena.
That is your obstacle not to reach to God again.
Kama uko mtu wa namna hiyo,
If there is any person of this kind,
nakusihi utubu sana na umrudie Mungu aliye hai.
I am asking you to repent and go back to the living God's hand.
Yuko Mungu aliye hai.
There is a living God.
Yuko Mungu asiyotetewa.
There is a God that does not need any defensive.
Mungu anajitetea mwenyewe.
God defend himself.
Akutetee na siku ya leo.
Let him defend you today.
Nasema akutetee na siku ya leo.
Let him defend you today.
Kila itwapo leo nafikiri utafikia mahali pazuri, lakini ndio unafika mahali pabaya.
Every single day you wake up, you think today will be a better day, but you end up being the worst.
Na unajiuliza maswali mengi ambayo huna majibu.
And you're quizzing yourself with a lot of questions that don't have answers.
Wengi naona mauti ya pili na waandama, maana ulimjua Mungu kaja ukamwacha Mungu.
I see a lot of death, the second death to most people because they knew God and backslided.
Mauti hii mara nyingi watu wanafikiri tu wanaiona kwa mwili, utaiona kiroho, kila kitu kinazuilika.
People think that this kind of death happens only spiritually, but it also comes physical because you're going to see anything be destroyed around you.
Kuna wengine ambao walipitia katika hali hiyo
There are other people that went through that in back days and they repented a lot.
siku za nyuma, wakajuta sana. Kadri maneno ya Mungu aliyokuwa anapita wakasamehe, wakaamua kusimama na Mungu, wakawa mioyoni hawana kitu chochote. Na watu wengine kama vile nyuki wakainuka juu yao, wakaanza kuwasema vibaya, lakini wakasema potelea mbali, hawa ni wanadamu Bwana, hawajaniumba mimi, nimewaachilia, nitatembea. Watu hao wengi wao wanaona njia zao zimefunguka.
There are this kind of people that had that life in the beginning, But when the word of God was passing, they decided to let everything go and they forgive. And other people rise and became their enemy, but they decided in their heart that let whatever be, let it be, and moving forward. This kind of people, they are seeing everything is changing around them.
Na wanasikia kuachiliwa mioyoni mwao.
And they feel the release in their heart.
Wanahisi furaha ya kufanya ushirika wao na Mungu.
They feel the joy to make the fellowship with God.
Wale watu wameachiliwa.
Those people have been forgiven.
Wale watu wameitwa wabarikiwa.
Those people have been called blessed.
Wale watu wanakwenda mahali.
Those people are heading somewhere.
Mtu huyo ni wewe.
That person is you.
Unakwenda mahali.
You're heading somewhere.
Ulikula gharama kule nyuma.
You paid the cost before then.
Lakini kuna watu wengine wachache ambao Mungu pia amewaleta siku ya leo.
But there are few people that God have brought them today.
Ninaona mauti.
I see death.
Mauti inakuzuia.
Death is bringing an obstacle.
Imezuia mipango yako.
Have brought obstacle on your plans.
Si kwa sababu huna akili.
It's not because you don't have mind.
Si kwamba huna maarifa.
It's not because you're not intelligent.
Una uelewa mkubwa sana.
You have a very wide understanding.
Tena mzuri sana.
You have the ability, you're capable.
Na hata ukimwambia mtu mwingine
And even if you advise a person, and they will say, yes, this is true.
anakupa big up. Lakini wewe husogei.
But yourself, you're not moving.
Mungu ananiambia nikujibu swali hili.
God wants me to reply this answer.
Ulipomkosea Mungu siku za nyuma, wewe ulikuwa ni mtu mwenye kipaji.
When you went against God in the back days, you were a person with a gift.
Nyota yako iling'aa.
Your light was shining.
Kila jambo lilokuwa unalifanya ungekuwa milionea.
Anything you did, you'd become a millionaire today.
Lakini kupimwa kwako au adui alipotafuta kukuharibu,
But when your test came, or when the enemy wanted to destroy you, you left the way of God.
uliacha njia ya Mungu. Ukajitetea kwa kutafuta maandiko
You protected yourself by scriptures.
na ukaona ni sawa.
And then you found it was okay.
Lakini kilichobaki, uchumi wako hausogei.
But what remained? Your finances or your income are not moving.
Wewe ni mzima, lakini uchumi wako, maisha yako, hakuna malengo yako yote, ndoto zako ni kama zimekufa.
You're okay. You're okay. You're alive. But you're not flourishing yourself.
Heri ukigeuka
It's better if you turn
ili siku yako,
for your day.
ili siku yako ya leo
For your day of today
ikabadilishwe.
to be changed.
Upepo utavuma kutoka mashariki.
Wind will blow from east.
Upepo utavuma wa Roho Mtakatifu
The wind of the Holy Spirit will blow
kuja kukusafisha, kuja kukuinua tena, kuja kukuonyesha kwamba njia yako imerudishwa.
to come and clean you up, to come and lift you up, to come and show you that your way have been stolen.
Mtu huyo ni wewe nayesema na wewe.
That person is you that I'm talking to you.
Mtu huyo ni wewe uliokwamishwa miaka mingi.
That person is you that will be stuck for so long.
Mtu huyo ni wewe uliolia usiku na mchana hukuona njia.
Is a person is you that will be crying for day and night without seeing a way.
Asante kwa kunisikiliza.
Thank you for listening.
Na Mungu mwema akubariki sana.
And the good God bless you.
Kuna watu umenenewa ukoma.
There are people uttered with a leprosy.
Unamkumbuka Musa?
Do you remember Moses?
Anakutana na Mungu aliye hai.
He met with a living God.
Mungu anamwambia ingiza mikono yako kwenye kwapa lako.
He told him, put your palms under your hand.
Na alipoweka, baada ya muda akamwambia toa mikono yako.
And when he put his palm, and after some time he told, take it out.
Akaona ukoma kama theluji.
He saw a leprosy shining like a snow.
Kuna watu ambao wamelaaniwa na wachawi, wamelaaniwa ukoma wa kiroho,
There are people that were cast by witch people. They were uttered by spiritual leprosy.
na hakuna kitu chochote ambacho watafanikisha.
And there is nothing that they can prosper with.
Wamenenewa ukoma.
Leprosy was uttered upon them.
Mungu akamwambia Musa, rudisha tena mkono wako wenye ukoma kwenye kwapa lako.
God told Moses, put once again your hand under your arm.
Na aliporudisha, baada ya muda akamwambia toa huo mkono wako.
When he put again, after some time he told to take it out.
Akaona mkono wake umetakasika kama mwanzo.
And he saw his hand was clean like in the beginning.
Kuna watu wanakwenda kutakaswa mikono yao ya kiroho.
There are people are going to be clean their spiritual hand.
Mungu anaenda kuwafungua ili ushike kitu kikae,
God is going to free them. So you can hold things and things will last.
ili utafute kitu Uweze kukaa.
So you can seek for things and they will last.
Na pia ninaona upepo.
And I see a wind.
Ule upepo ni ule upepo ambao wana wa Israeli waliambiwa na Mungu
And that wind, it was a wind that the Israel were told by God
kwamba kesho mtakula nyama.
that tomorrow you shall eat meat.
Na wana wa Israeli walikuwa hawajui itakuwaje jambo hilo.
The Israel did not know how it's going to happen.
Lakini Mungu alitumia upepo.
But God used the wind.
Na ule upepo ulianza kuvuma.
And that wind started blowing.
Baada ya muda, ule upepo ukawa na kasi kubwa sana.
After some time, that wind added his strength and power.
Baada ya muda, wanaona kware wanakuja.
After some time, they see birds coming.
Na walipokuja, ndipo wakaambiwa inukeni sasa mkachukue nyama.
And the way the birds came, they were told, now arise and take the meat.
Nataka kusema upepo ule ule ulivuma wakati wa siku ya Pentekoste,
I want to say, the same wind that blowed on the day of Pentecost,
wakati wanafunzi wale 121 walikuwa wanangojea kujazwa na Roho Mtakatifu, ule upepo ulikuja, wengine wakajifunua kama miali ya moto, wale watu wakajazwa na Roho Mtakatifu.
when the disciple 21 waiting to receive the Holy Spirit, that wind blowed. Some of it will come like the flame of fire, and people were cleaned by the Holy Spirit.
Ninachoona sasa, baada ya toba, ninaona upepo unakuja.
What I see now, after repenting, I see wind blowing and hiding here.
Wale watu waliozuiliwa njia zao miaka mingi,
Those people that had obstacle for so many years,
waliozuiliwa kwa mafanikio yao miaka mingi, walioachiliwa kwa ukoma miaka mingi,
that their prosperation was stopped for so many years, that they had leprosy for so many years.
mchana wa leo ni mchana wa ajabu sana.
This afternoon, it's a wonderful afternoon.
Mungu anakwenda kupita kwa operation yake kwa namna ya ajabu sana, ili atofautishwe, ijulikane mbingu za mbingu ni za Mungu aliye hai na vyote vijazavyo.
God is going to pass with his operation in an amazing way, so he can be distinguished to know the heaven of heaven belongs to God and everything in it.
Kwa hiyo kwa haraka nataka niseme, kabla ule upepo ujaja wa Roho Mtakatifu, nataka nikualike wewe unayejua uliwahi kumkosea Mungu ama umekoseshwa, hauna ushirika wa kudumu na Mungu.
So shortly I would like to say, before the wind of the Holy Spirit comes, I want to invite you that you know you have sinned against God or you were misled. You don't have the fellowship, the permanent fellowship with God.
Mungu anataka toba.
God wants repentance.
Mungu anataka ufikirie toba ili mwanae kwa damu yake utakaswe.
God wants you to repent. Therefore, through the blood of his son, for you to, by the willing of your heart,
Kwa hiyo kwa hiari ya moyo wako utakimbia mbele ya madhabahu kuja kuziungama dhambi zako.
you're going to run toward the altar. Come and confess your sin.
Na mimi nimepewa neno la upatanisho, nikupatanishe na Mungu.
And I've given the word of reconcile. You reconcile you with God from sin.
Na kutoka leo mauti ya pili haitapata nafasi juu ya wana wa Mungu.
And from today, the second death won't have opportunity upon the children of God.
Wewe ukifika tu tubu.
If you get here, please start repenting.
Wewe tubu tu.
Just repent.
Usione aibu kumwambia Mungu nisamehe dhambi yangu. Usione aibu kumwambia Mungu naungama kwako, nimekutenda dhambi.
Don't be ashamed to tell God, I confess all my sin. I have sinned against you.
Hapo hapo ulipopiga magoti yako,
Right where you're kneeling down.
sasa unaweza ukanifuatilizia maneno haya.
Now you can repeat after me these words.
Sema kutoka kwenye roho yako,
Say it from your heart.
Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
mimi nakuja mbele zako
I am coming before you.
baada ya kunifundisha na kunikumbusha juu ya neno lako.
After teaching me and reminding me through your word.
Neno lako limesema na roho yangu,
Your word have spoken to my heart.
na ninajua ni wewe Bwana.
And I know that it's you, O Lord.
Nimekuja madhabahuni pako
I have come to your altar
kwa sababu nimekukosea wewe,
because I've sinned against you.
nimekuwa mbali na wewe,
I have been away from you.
hata kama nakujaga mbele zako.
Even though I do come before you, my request,
Ombi langu, naomba unisamehe dhambi zangu
I am asking you to forgive me my sins and all my wrongdoing, all of it.
na makosa yangu yote. Kutoka sasa
From this point forward,
uliandike jina langu
write my name
na unioshe kwa damu yako
and wash me by your blood
katika kitabu cha uzima, na nikawe safi mbele zako na mbele za Roho wako Mtakatifu.
in the book of your life, and make me clean before you and before your Holy Spirit.
Hivyo naomba unisamehe, na kutoka sasa upigane vita upande wangu.
Therefore, I am asking you to forgive me. And from this point forward, fight the battles on my side.
Kwa Nimekurudia wewe Bwana,
For I have come back to you, O God.
sitageuka tena,
I will never turn back away ever again.
sitakusaliti tena Bwana,
I will never betray you again.
sitarudia makosa tena.
I will not go back to my wrongdoing.
Naomba unisamehe.
I'm asking you to forgive me.
Asante kwa kunisamehe
Thank you for your forgiveness.
na asante kwa kuniokoa
And thank you for saving my life.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Wakati ukiwa hapo hapo,
As you're kneeling down,
wacha niombe.
let me pray.
Wengine wanaweza wakashika moyo wako.
You can also touch the side of your heart.
Shika tu moyo wako.
Just touch the chest, the side of your heart.
Ninaona upepo, ule upepo ambao ulileta wale kware wakiwa jangwani, wana wa Israeli zaidi ya milioni 3-4.
I see wind. That wind that brought meat to the Israelites on the desert, more than 4,000 people.
Wana wa Israeli walikuwa wanajiuliza, Musa, utatupa nyama ya aina gani tutoshe watu milioni 3 milioni 4 jangwani?
They were asking themselves, Moses, what kind of meat do you have that will satisfy all of us?
Ndipo Mungu alipomwambia Musa, je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze?
4 million people. Then God told Moses, is my hand short for me not to able?
Ninaona neno hilo likiambiwa mimi hapa.
I see the same word. They've been told to us here.
Kuna watu ambao wamefika mahali wanaona Mungu hawezi akawagusa tena na kuwaponya.
There are some people that they've reached to a point. They see God can never touch them again and heal them.
Wengine wanaona haiwezekani tena kurudi kwenye nafasi waliokuwa nayo.
Some, they think it is impossible to go back to the position they once had.
Kutoka sasa Mungu anaambia anaenda kuvumisha upepo.
From this point, God say, I'm going to blow my wind.
Ule upepo ni wa Roho Mtakatifu, na unakuja na nguvu, na watu wengi watatikiswa, na ishara zitafanyika mahali hapa hapa.
The wind of the Holy Spirit. And it comes with a power. And the most people will be wiggled. And sign will be performed on right this place.
Bwana Yesu, ufalme ni wako, na nguvu na utukufu.
Lord Jesus, the kingdom belongs to you. And power and the glory.
Naomba kutoka sasa, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, uachilie neno lako, achilie ule upepo uliovuma siku ya Pentekoste, ule upepo wa nguvu za Roho Mtakatifu, ule upepo uliosaidia wana wa Israeli kushinda,
I pray from this point for the glory of your name. Release your word. Release that wind that blowed on the day of Pentecost. That wind that comes with the power of the Holy Spirit. That wind that will help the Israelites to overcome.
ushuke juu ya watoto wako walioshindwa na dhambi, walioshindwa na uchumi, walioshindwa kwenye utumishi uliowaitia,
Come upon your children that was overcome by sin, that overcome by economy. They were overcome by the ministry that you called them.
walioshindwa kwenye vizazi vyao.
On their generation, release that wind.
Achilia huo upepo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mbingu zinafunguka sasa, mbingu zinafunguka sasa.
Heaven is open right now. The heaven is open right now.
Yes, yes.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wanajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu,
There are people that are receiving the power of the Holy Spirit.
na ule upepo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, inakutakasa, inakusafisha, inaondoa kila magonjwa.
And that wind is the power of the Holy Spirit. It's purifying you. It's cleaning you. It's taking away the sickness.
Walio na mikosi inaondoka, walio na mauti inaondoka, waliokataliwa inaondoka, waliolaaniwa laana inaondoka.
Misfortune is leaving. Death is leaving. The people that are rejected is leaving. Curse is leaving.
Ni sasa hivi, ni sasa hivi.
It's right now. It's right away.
Waliofungiwa pete za kichawi zinang'oka na ndoa zao zinafunguka.
The ones with the ring of witchcraft and their marriage are being freed.
Yes, waliozuiliwa zinaondoka, waliopelekewa mashtaka ya uongo yanaondoka.
Kneel. The obstacles is leaving. The accusation is leaving.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Waliokataliwa na uchumi wao, uchumi wako unaletwa sasa.
The ones that are rejected by finances, your finances will be brought now.
Wale kware wanaletwa mbele yako, maarifa yanaletwa mbele yako, hazina za kazi zinaletwa mbele yako, kibali cha kusaidiwa kinaletwa mbele yako.
Your birds will be brought by now. Knowledge is be brought by now. The treasure of work is being brought. Favor of receiving help is brought.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Jesus, Jesus.
Ndio, yes. Yes.
Kila ukoma unaondoka.
Every leprosy is leaving.
Ukoma wa mauti unaondoka, ukoma wa kuchekwa unaondoka, ukoma wa maskini unaondoka.
Leprosy of death is leaving. The leprosy of weep is leaving. Leprosy of poverty is leaving.
Mauti ya pili inaondolewa.
The second death is being taken away.
Mauti ya pili iliyokuwa ina halali inaondolewa.
The second death had legality is leaving.
Nasema inaondolewa kwako, inaondolewa kwenye kizazi chako, inaondolewa kwenye afya yako, inaondolewa kwenye damu yako.
I'm saying it's leaving out of you. It's been taken out of your generation. Taken out of your health. Taken out on your blood.
Ukoma wa mauti unaondoka.
Leprosy of death is leaving.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.